Ya, ni tarehe 13 za mwezi wa 4 2025 ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ambako tunaungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kusikiliza kile ambacho wewe unakuwa uko unatuandikia kama vile mtazamo. Unajua nafasi hii nafasi pekee ambayo inakupa nafasi kuweza kutoa la moyoni, kuweza kuchangia, na pia unapokuwa unachangia unawasaidia pia wengine kuweza kuelewa mambo kadha wa kadha. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana nayo tafadhali ungana na Baraka1 TV kwa ajili ya kuweza kutimiliza operation hiyo, na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kukutanana na baadhi ya matukio yale ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, tuende tusikize mitazamo ya watu wanasemaje.
Bonsoir, bonsoir. Ni Marcelin. Nipenda niongee kidogo kuhusu hali yenye iko inapitikana juu tuko tunaona kabisa bazalendo banafanya kazi, lakini objectif njo habana. Juu bangelikuwa na objectif ya kukamata benye biko Kavumu Katana kule banakamata benzao benye biko kote ya Ngweshe kule banashusha adui ale benye biko njia ya Uvira kote ya Bakamanyola kule baingie benye biko kote kule nao banasogea, adui anatoka. Me objectif njo hatuna, antuka objectif hatuna kabisa. Inaomba kabisa tuangalie mbali na tuwaze mbali, aske population iko na waza, iko na choka kabisa, iko na choka juu hatuoni, hatuyue iko inafanyikana namna gani na ngisi vitu iko inaenda, vitu iko inaonekana saa iko ndani politiki. Antuka ile njo nilipenda niongee. Ukasa kama benye biko Kavumu banasogea banakamata juu balikamata kule, ale benye biko ngine ngambo banakamata, benye banakamata ngine ngambo pale pale kabisa. Kungizi tunaiwa babo banatumikaka haiko hatasi, haiombi hatasa ngapi, lakini hatuone kitu. Okay, courage tu, courage tu bandugu yangu, courage, tuungane tu mkono.
Lilia Mungu sana, na hiyo damu imemwangika. Unajua Rajabu, damu ya binadamu si ya umbwa na si ya nguruwe na si ya ng'ombe, vile Wanyarwanda walizoea kuua ng'ombe. Unaona bana, mimi namshukuru Mungu sana sana nikisikia vile wazalendo wanafanya kazi pale Goma. Wazalendo ndugu zangu, Rajabu ni Mungu amewachagua, sitakosa kurudia. Niko nasema tu Mungu ni asante. Kwa sababu ya nini? Ameanza msako kufrefe huku inatoka msako. Mimi namshukuru Mungu, niko nikisema ni asante kwa sababu Mwenyezi Mungu akiongea kitu lazima atimize. Nchi ya Kongo ni ya Mungu. M23 imetumwa na shetani na RPF ya Rwanda kutugawia Kongo, si kitu ingine. Naye Mwenyezi Mungu ndiye alipeana Kongo ya Wakongomani. Kwa hivyo watakula huna hasara juu yake. Lakini kile mimi najua kupitia maandiko matakatifu, malipo ni hapa hapa duniani. Unaona ile kidesorde Joseph ametufanyia, Joseph Kanambe. Sikudanganyi, Mwenyezi Mungu hatamwacha. Hiyo mali anayo hiyo. 18 amekaa pale, hakuna ile kitu unaweza sema tu huyu kijana alifanya hii. Hata roho yake yenyewe tunaona vile iko. Roho imerudi kwao Rwanda. Alafu mtu anakuambia ni Kongole. Haiwezekani. Na mimi nasema kama ule journalist amesema, ukiona ule mtu ambaye anazungumza kuhusu Bemba kumfuatafata ule mtu, si ule mtu ni adui ya Kongo, si Mkongomani. Mkongomani halisi atasikiza kile Bemba amesema kuhusu Kabila, na si ti Bemba peke yake, hata mimi mwenyewe najua, hata si Bemba aliniambia.
Hata wewe mwenyewe journalist unajua, Wakongomani wote wanajua huyo mtu si Mkongomani. Eh? Ndugu yangu, damu yako wezi tume na mwangika hivyo. Sorry sana. Unaona? Wapolitisia wale, unaona ile madharau wametufanyia ndani ya nchi yetu. Tunadharauliwa na polisi ya Kongo. Eti ni wapolitisia kumi na wakomersa tumewekewa hapo. Wapi umewahi kusikia eti mtu ana karne minere? Karne minere. Haiwezekani. Si yako, ni ya nchi. Ni Mungu aliweka Tshisekedi pale tujue ukweli. Na ndio ameanza msako, Mungu anaanza kutufunulia ukweli. Huyu mtu si wa huko kwetu, huyu mtu ni wa Rwanda. Sasa ameenda kwa Rwanda, anapita pale anajifanya. Anatumia wale waizi ya Kongo. Eti maministre ya wizi. Mungu atawaacha. Nyakati ndio hii. Nyakati ndio hii. Ndio mimi nasema kila wakati Rajabu, kila mkongomani apige magoti amwambie Mungu kitu kuhusu Joseph Kabila. Joseph Kabila hajui mahali atampeleka. Sikudanganya, sirudi kwetu Kongo. Akienda wamuue. Sikudanganya. Damu imemwagika kwa sababu yake. Alafu anajifanya yeye ancien president. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiyo. Sijawahi. Hata mimi hata hakuna mtu amewahi kusikia. Usi wetu. Usi wetu walituia baba yetu vietu pale Desire, alafu wachukue nchi. Ndio wanafikiria eti watatudharau. Sasa hii hawatatudharau. Kasarau imeisha. Kasarau imeisha wa ndugu zangu wa Kongomani. Hatutadharauliwa tena. Hatuwezi. Hatuwezi. Tshisekedi iko pale, hatutadharauliwa. Wale hatuna sisi hatuna mapolitisi. Hata sio vile umesema Rajabu eti hatuna bahati. Bahati gani? Ni Mungu ametufunulia tu kuwa na wanasiasa. Si bahati, ni Mungu ametufunulia Mr. Journalist. Hatukuwa na wanasiasa. Tulikuwa na wezi wa komersa wanajiita ati wa politisie. Hakuna politisie ko pale. Ndio naka siku ile Tshisekedi akiwa Kisangani aliwaambia. Hawa si wa komersa. Hey. Hawa si wa politisie. Hawa si wa politisie, hao ni wa komersa. Ule minusu milati nusu mzungu ule utasema ni politisie huyo. Ameiba nani? Lubumbashi mzima. Na kiburi anajifanya pale. Huyu ni polisi wapi? Mungu halali. Wao wanacheza na Mungu. Bana Rajabu, tuogope Mungu. Wakongomani wenzetu tuogope Mungu. Tukaribie Mungu sana. Mungu ndio mwenye uwezo na kila kitu. Hakuna cha Kabila, hakuna cha Corneille Nangaa. Hakuna cha Fayulu na hakuna cha ule mzungu nusu Mwisraeli nusu Mwafrika. Hakuna. Mungu atajua mahali atawapeleka. Mwaka hii itajulikana kuna Mungu mbinguni. Alisema mwenyewe enda kumaliza vita, atatumalizia kupitia wazalendo. Na mimi naomba mali wazalendo, Mungu awabariki sana, na kila mzalendo namuombea Mungu aweke ndani malaika yake. Aingize malaika wa vita. Akipiga risasi apige kwa kichwa. Akikosa kichwa apige mbavu. Ghasia. Hatuwezi kubali. Huku tuombe, tuombe na waende pale mbele. More fire. Hatutakubali. Dharau. Tumedharauliwa. Eti jeshi ya Kongo imekimbia. Jeshi gani? Umbwa ghasia. Anapeana pesa ya majeshi warudi nyuma. Takataka eti Kongomani na kumbe ni Mnyarwanda, Rwanda pumbavu. Shenzi alikuwa kutumalizia nchi hapo. Ni msenzi ule. Kuna? Kuna? Hakuna. Tuwezi kubali. Na Mungu atakubali. Kongo ni yake. Yeye ndio aliweka ile madiama pale. Hiyo diama si ya Kabila na si ya Tshisekedi na si ya mtu. Ni Mungu aliweka na atatupatia. Nchi yetu rudi sawa. Nawaombea sana wenzetu wazalendo na republiki yangu. Mungu kila siku natamani kujua imelala namna gani, imeamka namna gani. Kwa sababu Kongo ni ya Mungu. Hii mali yote ndio aliweka pale. Na ana uwezo. Mimi naomba tu Mungu makae afanye mapenzi yake. Hatutakubali. Bakomersa wako mingi pale. Bakomersa wako mingi pale Goma. Wanaiba mali yetu alafu wanaua watu. Alafu wanajifanya tinjo kila kitu. Hakuna. Tutajua makai. Itajulikana kuna Mungu mbinguni. Wanacheza na Mungu. Ogopa Mungu. Usiogope binadamu. Binadamu si kitu. Kwani Mobutu iko wapi sasa? Alifanya kila kitu. Wenzetu Mobutu iko wapi? Saliba kila kitu, alifanya vile anataka.
Hako amesiku kwa mchanga. Unasikia vile anaongea kwa redio? Kwa ya sauti kama kitu kingine. Iko wapi? Ilifika wakati Mungu akamwambia bwana tulia, kaenda kando bwana. Wacha tuletee ujinga hapa. Wewe na mamisimu yako, misimu ni nini? Hatakiwa na nini hakuna. Hakuna cha misimu wala nini. Hata ukigeuka nyoka, hata ukigeuka chatu, utaenda. Washana Kabila anajifanya pale na mandefu kama shetani. Umbwa ya mtu anakuja kutuuzia Kongo. Huku mimi naambia watu yule mtoto umbwa ndo anatuuia Kongo pale. Anapatia watu, anapatia maskari wake pesa warudi nyuma. Eti jeshi ya Kongo. Tulikuwa tuna jeshi. Jeshi yetu ni wazalendo. Asante sana wenzetu. Tuzidi kuombea nchi yetu. Kila mkongomani apige magoti amsihi Mungu. Tunataka nchi yetu irudi na amani. Na tumsihi Mungu. Wale wa politicians wote atuondolee, tuletee wapya. Na population wachague wapya, wasichague mtu sababu ni wa kwenu. Wachana mambo ya kutafuta mtu mwizi eti sababu ni wa kwenu. Kwenu wapi? Hakuna. Mtieni yule ambaye mnakaa naye pale wakati ya vita. Wachana vile visenzi vile ambavyo vinatusumbua. Visenzi vile vimeuza nchi. Mpaka unasikia tunaonyesha nasema hatuna bahati. Ah, tuna bahati ndugu yangu. Ni Mungu ametufunulia. Tuna bahati, hakuna jambo. Wachana wa polisi wale. Ni Mungu anatufunulia Rajabu. Kwa tulikuwa nao. Hakuna yule anaongea wakati. Nani ameongea ati politisie wa hizi? Ngoja watu. Sisi tutalilia Mungu tuone. Tutalilia Mungu. Wakongomani tulilie Mungu afanye kitendo. Aturudishie nchi yetu. Atuondolee matakataka hizo zinakaa pale hizo timu. Timu ya politisi na ni makomersa. Wanauza vitu, wanauzia sisi Kongo. Asante sana ndugu yangu, naomba kuwakilisha. Mungu atatupigania, tusijali. Itarudi, hakuna kukatwa. Ni Mungu atakata kata hao. Kata kata wale kina Kabila, wakate kate. Hatupe ndani ya Mulaki Vere. Merci bwana, naomba kuwakilisha.
Jambo jambo, papa journaliste, mko salama, mnakaza? Asubuhi ilipita na mchana inaendelea ya sasa mtu ake anajisemea gazaki kwamba hakuna kazi yenye mheshimiwa Yakutumba iko nafanya pale Kamanyola, mnakuwa mko mnasema eti mtu anaongea sijui nini. Tukiangalia mzuri papa journaliste, Kristo tunafuata manyuzi za kule kunyumba. Wazalendo wa pale Kamanyola wafanye kitu, yani Yakutumba hakuna biko nafanya. Tuko naongea vitu serious. Bale benye balikamata Katana, wanakamata nani ya aeroport kule. Unanifuata eh? Sasa yuko wanaatake kule. Jua nini hao wazalendo yuko huku Manyangezi huku wasiatake Bukavu? Wako wanafanya nini pale? Eh? Unawazia bakiatake pale Bukavu, wala yuko kule aeroport, unawazia watapata tena nguvu. Batatia nguvu wapi? Unaona? Lakini kwa sababu wao wanayo vikwemo ya kutumana yeye anaweka kama hapa naye atapatie kwa makuta anabana pale. Kisha mtu akisema eti oh, mtu anaongea. Unaona? Meo Yakutumba hakuna viko afanya pale. Mtu ni tatizo yenu mwewe juu ni ndugu, ampende kumwambia ukweli. Lakini ukweli njoo hiyo Yakutumba hakuna viko anafanyiza watu pale. Ulia aende azogee mbele, aende atake naye pale juu nguvu za wale wa jamaa zibaishe, yeye anabaki na ganda pale. Benzake kule vile kuna napigana vita wanaendelea kukamata mamingine na mamingine. Yeye hata mwingine mwaya akamata. Niambie sasa.
Amjambo, amjambo wana Rajabu, ni Bere huyo akiwa hapa Canada.
Ah.
Kwa majina yenye wananijua sana sana hapo nyumbani Sange, wananijua kwa jina la Sit Down, Sit Down. Lakini ndugu yetu, nilitaka kusema juu ya nchi yetu. Nchi yetu iliuzishiwa mapema kabisa, iliuzishiwa mapema na Tshisekedi. Tshisekedi anajua ya yote, anayajua juu depuis mbele atuwekee Masunzu kuwa njo mkubwa wa kuangalia Kivu, kasema tu basi mtu mwenye anatuua pale Mtarule anaua watu mkanisa, tuko naona njo mwenye tena anatuwekea pale Munyarwanda penye banajiita wao Banyamulenge, Banyarwanda, Banyarwanda. Na ukiangalia kumedia abo tu njo benye bako nyuma sana sana ya M23, banayua kope, banayua benye bako amo, unaona.
Tshisekedi iko na tudanganya maneno tu, anabakilia maneno tu maneno tu, me anajua hivi vyote, anavijua bien. Pamwaye inchi iko mfujo, na niliweza penda nani wakati nani analanse yeye Bitakwira anabambia kwa nini nchi yetu iko agrese na naacha mipaka wazi. Nilipendea Bitakwira kwa hiyo alisema neno ya maana sana, unaacha tu nani wazi, madwanye ziko wazi, unajua kama nchi iko agrese, Kisha unaacha tu wazi. Tuangalie huyu nani wa defense, huyu ministre wa defense mwalituma alisema nini pale Uvira? Hakuna kitu. Huko nakiambia watu ase pour mieux sauter il faut reculer, manake bakwe narudia tu Banyarwanda banakamata, banarudia Banyarwanda banabeba, na njo gisi bako na naenda na progresse. Bakongomani tuwe macho na si sana kwa wazalendo wetu, wajiunge pamoja, wawe kwa umoja, waache tu vya kufarakana wenyewe kwa wenyewe, bajiunge na bakomboe Bukavu mapema, bakomboe Bukavu mapema. Tuliwapatia muda mingi. Muzalendo uko nachunga ase mnani uende ku commandement ya Mnyarwanda ya Murundi. Murundi ko complice naye anaonekana juu pamwaye hakuna gisi umwambie tupige adui yeye akukatalie kama nani, manake banayua bako na consigne na president. Vraiment ni vitu ya kushangaa sana, vitu ya kushangaza nchi yetu, vraiment ni vitu ya kushangaza, ni vitu ya kushangaza kwa nchi yetu sana, ni vitu ya kushangaza vraiment. Siye tunabakilia tu ase bana sijui batarete mtu fulani, hakuna bazungu bako na tudanganya tu, bana tudanganya juu nabo hiyo ni mafantezi tu bako na tudistraire. Oh, tunakamatia sijui Rwanda nini nini, bongo hakuna. Okay, merci merci kabisa. Najua nyie kule shakuwa usiku. Asante sana.
Naam, hayo ndio ambao tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Nafikiri mengine tukutanane saa 12 saa za Afrika ya Kati asubuhi, ikiwa ni moja Afrika Mashariki, ambako tutakwenda kusikiza habari za moto ya yale yote ambayo yako nazidi kuendelea. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Operation za Mzalendo bado iko inaendelea, na pia tembelea B1 TV Channel 2 ili uweze kupata matokeo mengi mengi yaliyozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.